La Kongora. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa ni muhimu kwa watumishi wa halmashauri ya wilaya Nachingwea mkoani Lindi kusikiliza na kutatua kero mbalimbali za wananchi. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa sekta mbalimbali katika halmashauri ya wilaya Nachingwea, ikiwa ni ziara yake ya kikazi ya siku 3 mkoani Lindi. Taarifa zaidi na Utegele Ibrahim kutoka Nachingwea mkoani Lindi.
Akiwasili katika uwanja wa ndege wa Nachingwea na kupokewa na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Lindi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata nafasi ya kuongea na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea na kutoa msisitizo juu ya utendaji kazi ili kuweza kumaliza matatizo mbalimbali ndani ya jamii.
Haitaleta maana kama wanakuja halmashauri halafu hakuna anayewajali, na ndio utaratibu uliokuwepo. Sasa mbadilike, lazima mwapokee wananchi, mwasikilize na mwahudumie. Serikali hii hatutaridhika kuona mwananchi anazagaa halmashauri, hasikilizwi wala hasaidiwi, ili jambo lake liishe arudi. Tumejaza wakuu wa idara wataalamu mliobobea kwenye fani ambazo mnazifanyia kazi.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea hospitali ya wilaya hiyo ambayo imeonekana kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa majengo pamoja na upungufu wa dawa.
Daktari wa hospitali, daktari mkuu, hakikisha hospitali hii inakuwa na madawa wakati wote. Wale wanaotuuzia dawa tumewaambia kwamba ni lazima wahakikishe wanasambaza dawa hospitali zote nchini. Zamani walikuwa wananunua kwa mawakala, tumewaambia sasa wakanunue viwandani. Kama dawa zinapatikana India, waende India. Kama ni Ujerumani, waagize kutoka Ujerumani, badala ya kutumia mawakala wanaotutoza fedha nyingi.
Akitoa taarifa ya hospitali ya wilaya ya Nachingwea, mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Samuel Leiza alizungumzia changamoto zinazoikabili hospitali hiyo ikiwemo upungufu wa madaktari bingwa na wauguzi.
Lakini pia tuna upungufu wa dawa na vifaa tiba, tuna ubovu wa baadhi ya mashine ambayo bado tunaendelea kufuatilia ili wananchi wetu wasiweze kupata shida ya vipimo. Lakini kama tulivyosema awali, kuna baadhi ya majengo ambayo hatuna. Kwa mfano kama sasa hivi wagonjwa wa TB inabidi tufanye isolation wodini kwa sababu hatuna wodi maalum kwa ajili yao.
Nikiripoti kutoka Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.